Ni uchaguzi mdogo wa kiti cha ugavana katika kaunti hii ya Nairobi utakuwa ngome ya makabiliano kati ya viongozi wanaoegemea naibu wa rais William Ruto na wale wanaounga mkono mchakato wa BBI. Wakati huo huo, mtazamaji, masharti yaliyowekwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC wanaolenga kushiriki uchaguzi huo yatazuia wale wasiokuwa na maadili kisheria kushiriki. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa karibu, mtazamaji, tutakuwa unaipata tu muda usiokuwa mrefu. Tukisalia katika masuala ya siasa nchini, ni kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi wa ANC na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula wameapa kushirikiana kufanikisha maendeleo ya kufanikisha harakati za kuokoa uchumi wa Kenya unaosambaratika. Aidha, viongozi hao watatu wameupigia debe mchakato wa BBI wakitaka mchakato huo ukamilike haraka ili masuala mengine muhimu nchini yashughulikiwe.
But we want that BBI and going forward to have the centrality of the ordinary Kenyan as the kingpin of our change.
And there can never be development when there is no unity. And the BBI is addressing just that unity. The BBI is trying to bring this country together.
What is the logic of us engaging in serious contestation? Kabuchai, mimi ni support Weta. Na tuombe Stephen pia naye amsupport. Na mimi ni msupport. In Matungu ilikuwa ANC, Murunga. Weta ameamua they will not field. Watusaidie. Wiper is not fielding. And here you have lost a senator. Wiper wakishamaliza housekeeping na wameamua candidate wao, then let us back them.
This group fully supports the BBI. So we want some very honest conversation.